Mtazamaji, tukiangalia taarifa kuu ni kuwa shule ya upili ya wavulana Chesamisi katika kaunti ya Bungoma imefungwa kufuatia vurugu za wanafunzi zilizoishia kwa uharibifu mkubwa wa mali. Wakati huo huo, mikasa moto imeripotiwa katika shule nyingine mbili katika kaunti ya Embu. Ruth Sarmoi ana maelezo zaidi kutoka eneo hilo kuhusiana na shule hiyo ya Chesamisi na eneo katika kaunti ya Embu.
Ndiyo taswira unayokumbana nayo ukifika katika shule ya upili ya wavulana ya Chesamisi katika kaunti ya Bungoma. Wanafunzi walielekeza ghadhabu zao kwenye madarasa, afisi za walimu na hata magari hayakusazwa katika msururu huo wa uharibifu wa mali usiku wa kuamkia leo. Polisi walikabiliana na wanafunzi hao usiku kucha kujaribu kuzuia uharibifu zaidi kufanyika. Ni hali iliyomfanya kamanda wa polisi eneo hilo akiandamana na wakuu wa elimu Bungoma kufika na kuifunga shule hiyo mara moja.
It's quite unfortunate because if we can have students who are like our children engaging police officers in running battles, it's quite unfortunate in the 21st century.
Kwa mujibu wa wanafunzi, vitendo vyao vinatokana na wanachodai ni kunyimwa uhuru shuleni humo na kubadilishwa muda wa kujiburudisha kwa filamu na muziki shuleni.
Kuna strategies ambazo deputy aliweka in place na si tukaona kweli hazikutufavor. Like for example, alikuwa amesema kwamba entertainment itolewe, lakini sisi tukaita the principal tukamwambia there are some issues you cannot remove them. In fact, what you can do, you must consult the students.
We cannot lay our hands on any tangible reason. Maybe when we do the thorough investigation, we'll get to know the reason why this kind of destruction had to take place.
Ile damages ambazo nimeona katika shule ni damages kubwa sana na ni mbaya zaidi.